Yaani si yule ambaye ni mke wangu ambaye nimemzoelea, sababu mke wangu alikuwa mnyenyekevu kwa asilimia kubwa, alikuwa ni mnyenyekevu.
Mm. Mm.
Lakini huyu yaani ni mkali mkali, yani kama haeleweki hivi, yani ni mkali yani.
Sawa. Mm.
Umeona, nataka kufanya jambo mara anaforce anakukataza. Sasa mimi nilikuwa na kazi zangu, nilikuwa na kazi kama bustani.
Mm. Okay.
Umeona. Na isitoshe mke wangu nilikuwa napenda sana kuenda naye, lakini kwa mara hii ukiambiwa muende, hamna.
Mm.
Nakwambia wewe nenda tu, mimi nimechoka.
Kwa hiyo ana mabadiliko.
Ana mabadiliko fulani hivi.
Mm. Mhm.
Umeona. Ni mke wangu sasa,
Mm.
kwa sababu nilikuwa nimemzoea kama kawaida yake, huwa anapeleka maji, mnaenda kuoga pamoja, ile mnarudi mnapaka mafuta kama nini, mnaingia anakupaka kama mafuta, anakupaka na unampaka hivyo, tulikuwa tumezoeana hivyo.
Okay.
Lakini kwa mara hii akienda kuoga anaenda peke yake.
Mhm.
Kwambia, kwani mke wangu tusiende kuoga pamoja?
Mm.
Anikataza. Nakwambia kabla yako wewe mimi nilipewa masharti huko.
Ha?
Yaani akasema kabla hujaja kule mimi nilipewa masharti ya kwamba nisioge na wewe ndani ya mwezi.
Mm. Okay.
Sema si labda nivumilie, sababu alipewa ni masharti, mimi sijui.
Sawa sawa.
Kama sababu ni swala dogo tu la kuoga, kwa yani nikachukulia kama poa tu hivi yani.
Okay. Mm.
Tumeenda naye.
Mm.
Ila sasa alikuja na nguo nyingi sana za kushangaza.
Mm.
Nguo nyingi.
Mhm.
Na si nguo.
Nguo nyingi alizitoa wapi? Mm.
Yaani kimfano kama akienda kununua kimfano kama nguo.
Mm.
Maana alienda kununua nguo, sawa.
Okay.
Unaona? Nguo ilikuwa ni nyingi sana, tena nguo nyingi kwa sababu yeye sio kawaida yake kuvaa sijui magauni si nini hamna.
Okay.
Sio kawaida yake si kuvaa nguo ndefu si nini hamna.
Mm. Sawa.
Unaona? Alikuja tulienda naye, tulienda kule kuna nini, tulienda kununua nguo kimfano kama sababu huku kijijini watu tunaenda kama yani gulioni yani kununua nguo.
Mm. Okay. Mm.
Unaona? Kule gulioni, na ukifika kule gulioni sawa, mnanunua kila kitu, mnanunua kila kitu.
Mm.
Lakini sasa hataki nguo fupi.
Mm.
Hapendi, nakwambia hamna.
Sawa.
Mimi kwa nini? Mbona zamani ulikuwa unavaa tu? Hamna tu. Sizipendi siku hizi, yani naona kama naharibikiaga tu yani.
Okay.
Kwanza basi poa.
Mm.
Kamwacha.
Mhm.
Sasa nikiwa kule kazini, siku moja nilikuwa kule kazini.
Mm.
Unaona? Yeye nilikuwa nimemwacha nyumbani.
Sawa.
Narudi nyumbani.
Mhm.
Mlango ulikuwa umefungwa. Niko chumbani.
Sawa.
Cha kushangaza sasa, nikakuta kama kuna sauti za watu wawili wanaongea mle ndani, kutoka kule kwa bustanini kule.
Mm.
Wanaongea mle ndani.
Mhm.
Unaona? Na mimi nikasikilizia ni nani alioingia huko anaongea na mke wangu.
Mm.
Anaongea. Lakini sasa ile sauti ni kama nimenguruma, yani kama sielewi, yani kama sio mtu wa kawaida hivi.
Okay.
Unaona? Mimi nikamwita mke wangu, nikapiga hodi mke wangu, kafungua mlango.
Mm.
Ingia mle, nikakuta yuko peke yake. Nikamuuliza, ulikuwa unaongea na nani?
Mm.
Hamna. Mimi sikuwa naongea na mtu yani.
Lakini wewe ulikuwa unasikia sauti kabisa.
Nilikuwa nasikia kama sauti ya mtu hivi.
Mm. Mhm.
Nikamuuliza maswali, unaongea na nani? Hamna.
Mm.
Mbona nilikuwa yani nilikuwa tu hapa, labda simu labda. Maana nilikuwa na simu.
Mm.
Kamwacha. Haya, poa. Mwisho wa siku utachizika ndugu yangu.
Mm.
Uchizi unakuja taratibu hivi.
Okay.
Nikachukulia tu poa hivyo, nikamwambia tu maneno kama haya.
Mm.
Umeona? Tumeishi naye, tumeishi naye, tumeishi naye.
Sawa. Mm.
Lakini mke wangu tokea siku tumetoka kule kwa babu,
Mm.
yani mpango wa kulala na wanaume, mara anakupangia kwa kwamba aliniambia kwamba niambiwa nisilale na wanaume, nisilale na wewe, nisishiriki tendo la ndoa. Sio tulale kitanda kimoja, ila tusishiriki tendo la ndoa.
Aliambiwa tangu kule. Okay.
Mwezi mzima.
Mhm.
Na mimi Sikuwa mgumu sana, nilikubali tu.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa sababu nilihofu labda inaweza inatokea yale awali kwamba nikimforce itakuwa ni atanitoka tena.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikamwacha. Cha kushangaza, baada ya kufika sasa kukamilika ule mwezi, akawa ni hivyo, ananipangia masharti.
Mm. Mhm.
Umeona? Hata kushiriki tu.
Mm.
Sawa, alikubali lakini kwa masharti.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yaani sio mara nyingi, mara sijui sio kila muda.
Ndio.
Umeona?
Mhm.
Anaweza yaani siku mbili haja anakuambia hajisikii.
Okay.
Umeona? Usimlazimishe tu, yeye anakuambia.
Okay.
Na mimi pia mke wangu nilikuwa nampenda, kwa hiyo nilikuwa mnyenyekevu, namwacha tu anavyo. Yaani kila anachoniambia basi mimi nachukua poa tu. Umeona? Kuoga sasa.
Mm.
Kuoga kwa pamoja hakuna. Mpaka nikaanza kuhisi.
Mm.
Huyu mtu mbona kama simuelewi huyu, ni yeye kabisa huyu.
Mhm.
Umeona? Siku moja nilikuwa nimelala pale, tumelala naye kabisa.
Mm. Ndio.
Umeona? Shangaa usiku kabisa. Ile usiku kabisa ilikuwa kama saa 8 hivi.
Mm.
Ile naamka, niko peke yangu kitandani.
Sawa.
Kaanza kumuita mke wangu. Haitiki.
Mm.
Kimya, kimya, kimya. Ile nimesema sasa, ile nimeenda sasa mlangoni pale.
Mm.
Kamcheki, kuta mlango umefungwa. Sasa mke wangu yuko wapi? Unaona?
Mhm.
Baada ya kufanya matukio mengi, kaamua nirudi kwa babu sasa.
Mm. Mm.
Ile nikamuuliza vizuri anielezee kabisa. Mbona kama si huyu mtu siuelewi?
Mm.
Kweli nilifika kule kwa babu. Nikamwambia, babu, huyu kama mbona kama si mke wangu au umemfanyia nini?
Mm.
Umembadilisha vipi?
Sawa.
Maana simuelewi matukio ajabu ajabu ananifanyia.
Mm.
Mara taki mara sijui mara kushiriki tu nako ni kwa yani ni kwa masharti.
Okay.
Umeona? Yaani simuelewelewi yani. Yaani kifupi tu simuelewi.
Sawa.
Umeona?
Mhm.
Yule babu akanambia mimi siwezi kukuficha. Acha tu nikwambie ukweli.
Mm.
Umeona? Kwa sababu hata kama nikikuficha sasa sana bure, acha tu nikwambie ukweli.
Sawa.
Akaniambia huyo wala sio mtu wa kawaida kama unavyomfikiria wewe.
Mm.
Yaani ni ile tu wewe unamuona kama mke wako, lakini ni taswira tu ambayo yani niseme yani taswira tu ambayo ni ya mke wako, lakini sio mke wako.
Okay.
Umeona? Yaani yule ulipewa kama jini fulani hivi.
Mm.
Nilishtuka nikasema kumbe sio mke wangu tena, kumbe nalala na jini.
Mhm.
Akamwambia tulia. Baba akanituliza akamwambia mke wako ulimwacha kule kule.
Mm.
Na isitoshe sasa hivi hayupo tena huko ambako wewe ulienda.
Sawa.
Apelekwa sasa kule Gambosh, kule ndo makao makuu.
Mm.
Umeona? Yaani ipo ilikuwa kama kilinga kidogo tu. Sasa kule kapelekwa ndo makao makuu.
Okay.
Nikamuuliza, sasa nisaidie basi ili nimpate mke wangu.
Mm.
Babu akasema hapana.
Mm.
Ningekuwa nimeshakusaidia tena toka awali.
Mm.
Kiufupi siwezi kwa sababu mimi unavyoniona hivi si ndo wahusika wa kule.
Mm.
Kama nikashangaa nikasema kumbe nawe babu, kumbe nawe ni lenu moja. Sema ndio.
Mhm.
Yaani yule ni kijana wetu ambaye tulikuwa tulimtuma tu kwa sababu alituelezea akasema mfuate mwanamke. Alituelezea yule mwanaume ambaye sio unadai sio alikuwa anamforce mke wako.
Mm. Okay.
Umeona? Huyo ni kijana wetu, tunamtuma, tunamtumia.
Mm. Sawa. Mhm.
Umeona? Kamuuliza, babu, nisaidie basi nimpate.
Mm. Mm.
Akakataa. Akasema siwezi nikakusaidia kwa sababu nitakuwa kama nasaliti chama yani. Kwa hiyo kifupi, labda ukitaka kumpata mke wako ili uishi naye kwa raha, kubali masharti yangu. Kamwambia babu, mimi niko tayari kwa masharti yoyote yale. Kaniambia masharti hayo ni kwamba ukubali tuungane na wewe utoke kwenye utu kuwa mtu wa kawaida uende uwe kama sisi yani, na mimi niwe mchawi kifupi. Sasa hicho ndio ilikuwa kizungumkute sasa. Nikasema Sema sasa nikakubali. Umeona, nikakubali babu, mimi niko tayari, mimi niko tayari ili tu mke wangu nimpate. Babuyo akaniambia usijali kwa sasa, kwa sababu umekubali kuungana na sisi, mke wako utampata tu, utampata. Kifupi uwe mvumilivu tu. Unaona, kubali masharti yetu ambayo tutakwambia sasa, kwa sababu umekubali kuingia kwenye chama chetu. Sasa nataka ukubali kubali na masharti yetu. Unaona? Akasema sababu nimekuelewa, tena niko tayari. Na kuanzia leo akasema usiniite babu, mimi ni mkuu wako, si tu babu, mimi ni mkuu wako. Unaona, kuanzia sasa usiniite tena babu, nishakuwa ni mkuu wako. Baada hapo nikakubali, akawa namuita mkuu, kweli akawa ni mkuu wangu. Tutaenda, akaniambia tutaenda, nitakupeleka huko.